Ulivyonipa utamu. Kwa hiyo nikaa kama nimenogewa, unajua. Habari salama, mzima mzima. Na shida na nani? Na Vanessa. Akasema katoka. Katoka haya poa. Akirudi basi mwambie mimi nilikuwa nimemcheki. Akasema poa. Kidogo nikawa nimerudi kwa sababu nilienda dukani. Narudi pale naambiwa kuna mtu alikucheki hapa. Akasema amesemaje? Amesema ukirudi tu nimwambie. Baada ya hapo ikabidi mimi nifanye jukumu la kumtafuta yeye sasa.
Yule mwanaume sasa.
Nimesharudi. Naambie uko poa? Akaniambia mimi niko poa. Nimekumisi tu, si unajua tena toka siku zile. Yaani utamu wako bado naumisi mpaka sasa hivi. Nikamwambia acha mambo yako bwana. Utamu gani bwana?
Inaonekana kweli alinogewa.
Na inaonekana kweli kwa sababu ukiangalia mazungumzo yake, unahisi kama huyu mtu kweli kadata.
Najua mwanaume mpaka anakwambia anakusifia wewe mtamu. Najua wengi wakishamalizaga huwa anaondoka mpaka amekusifia wewe mtamu.
Yeah, yani hata hivyo unakuja kuangalia mwanaume mwingine anaweza akasema tukutane siku nyingine tena.
Ni kweli.
Yaani azungumzii kwamba
Kwanza hata masuala ya namba huwa ya nini?
inakuwa ni shida. Kwa hiyo yule akawa anazungumza ukweli wake akasema tunajua tena toka siku zile ulivyonipa utamu. Kwa hiyo nikaa kama nimenogewa, unajua siku hizi toka nime nani na wewe, yaani najikuta ni mtu ambaye naota ndoto za yaani kila wakati na kufikiria wewe tu nikiwa kazini hivyo.
Nakumbuka.
Kwa hiyo napata wakati mgumu. Nikamwambia kweli? Akaniambia akasema mimi sasa nikasema kimoyo moyo.
Kumbe mtamu.
Kumbe mimi ni mzuri. Nikasema kumbe mimi mzuri hivyo. Baada ya hapo tukapiga stori nyingi tu, akaniambia nimekuandalia zawadi nzuri sana mpenzi wangu hivyo. Unajua mimi nakupenda sana. Yaani natamani niwe nakuona kila wakati. Nikamwambia kweli? Akaniambia yeye. Nikamwambia mimi mwenyewe nimekumisi. Tunajua toka siku zile. Yaani unajua kwenye kina kirefu kile, we nilikuwa naogopa.
Hivi najua mapenzi ya kwenye maji yapoje? Hivi ushafanya mapenzi mbali na kwenye maji?
Yaani unajua nini? Lazima uenjoy. Unajua tena kwa sababu gani? Kwanza kabla ya hapo lazima muogelee, mtaogelea, mtacheza kwenye maji. Sasa hapo mara ya kwanza sasa, yani mimi mwenyewe najibana bana. Yani kwa muda huo sasa nikasema huyu kaka si aseme nimfuate huko huko kwenye maji. Sasa saa hizi nishakuwa mzoefu, nikaenjoy. Sasa yeye anasema nataka kuja huko huko.
Nyumbani. Yaani uko unatamani uende ukafanye tena kule kule kwenye maji.
Nikawa napata wakati mgumu kwa sababu nikiangalia mazingira ya nyumbani kidogo kama yamenibana.
Mpaka shangazi aende kazini, mambo yanakuwa ni mengi.
Hivyo yani sasa nikasemaje? Nikamwambia eti Mai, unaonaje siku ni mseti huyu dada wa kazi tuje huko kwenye maji. Yani
Yaani maana yake kitandani ulikuwa uenjoy.
licha ya huko, yani nikiangalia mazingira tu ya nyumbani, siwezi, yani mimi siwezi nikamruhusu yule aje nikawa nikarelax, siwezi.
Kwa sababu pia si shangazi muda wote anaweza kama amerudi.
Yeah. Sasa nikawa nafikiria, nampa idea, kwa nini nisimseti huyu dada wa kazi niongozane naye nije ili tufanyeje, tupige story. Akaniambia kama ndo hilo hilo, hebu fanye hivyo basi, utakuwa umefanya kitu cha maana. Maana mimi mwenyewe nikiangalia mazingira ya huko tayari ushaniambia kuna kipengele huko cha shangazi. Nikamwambia poa, usijali, ngoja nimseti, akikaa fresh na kurudia. Akaniambia poa. Baada ya hapo nikaanza kumsomesha sasa mdada wa kazi.
Akubali mwende kule.
Nikamwambia unajua nini dada, siku zile nilivyotokaga hapa nilienda beach. Sasa huyo dada wa kazi naye alikuwa mshamba mshamba tu, si unajua tena wafanyakazi wa ndani.
Anakuwa ametoka huko ndani na wenyewe.
Unajua nini, nilienda beach. Ulienda beach? Nikamwambia eh. Sasa kule beach nilikutana na mkaka huyo. Dada ni handsome. Kwanza unajua yule kaka ni mzuri. Akasema kweli? Nikamwambia eh. Akasema na wewe una mambo ya ajabu kweli. Sasa unazungumzia mambo ya handsome hapa. Nikamwambia si ndo ninakwambia. Sasa nikwambie kitu, tufanye mpango. Anti akiondoka tu twende.
Tunaenda kunywa hadi soda majuisi kule, si unajua tena? Yaani kule bata. Ananiambia kweli? Nikamwambia eh. Akaniambia poa. Baada ya hapo sasa tukapanga siku.
Na dada wa kazi. Mwende bichi sasa. Target yako manake ni yule boyfriend wako.
Yule kaka. Kwa sababu yule kaka sasa ikabidi nimrudie nimwambie kwamba dada wa kazi nimempanga, ila nitakwambia siku gani tunakuja mpaka anti awe hayupo.
Bwana mtazamaji wangu, najua unanifuatilia na of course tumekuwa pamoja mpaka sasa hivi. Story bado inaendelea. Of course tunaendelea bado kupiga story tuweze kujua sasa walivyorudi na dada wa kazi kwa mara ya pili mambo yalikuwaje. Mimi nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza, make sure chini ya video hii hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama kengele ili uendelee kupata update zote ambazo tunakuwekea hapa kila siku. Unampanga sasa dada wa kazi, manake mrudi kule bichi siku nyingine kwa ajili ya target na yule mwanaume wako. He?
Baada ya hapo nilivyomwambia yule kaka, akasema poa, nafurahi kusikia hivyo. Kwa sababu gani? Sikutegemea kama unaweza kumshawishi mtu akakubali hivyo. Nikamwambia ndio, ndo hivyo. Jivunie kuwa na mwanamke Nikamwambia jivunie kuwa na mwanamke jasiri hivyo.
Mapenzi.
Akaniambia poa. Nikamwambia sasa nitakurudia siku ya kufanyaje? Ya kuja huko. Akaniambia haya. Tukakaa siku hiyo anti akapata dharura. Sijui akawa anaenda wapi kikazi huko. Nikampanga dada wa kazi hapo hapo, nikamwambia shoga yangu hapa twende.
Huu ndo muda huu.
Ndo muda wenyewe huu. Tukale bata huko. Akasema kweli? Nikamwambia usisemage kweli kila kitu, twende wewe, tunachelewa. Akasema, nikamuuliza kwanza una dakika hapo tumpange mtu mwenyewe tusije tukafika kule mtu hayupo.
Hayupo.
Akasema dakika tu zipo hapa. Nikamwambia poa, tumpigie. Kupiga akapokea. Nikasema halo baby, akasema niambie. Nikamwambia fresh. Nikamuuliza uko poa? Akasema mimi niko poa. Nikamwambia baba nimekumisi. Akaniambia nashukuru, nimekumisi pia. Nikamwambia ehe, unafanya nini kwa sasa? Akaniambia nipo tu nimekaa. Kweli? Akasema eh. Akasema unajua mai, nimekumisi mpaka sielewi. Kwa hiyo hapa shampanga dada wa kazi, tunatoka tunakuja huko. Akasema kweli? Nikamwambia eh. Yaani wewe tegemea hii surprise. Akaniambia wewe usiniambie. Nikamwambia ila zawadi yangu niikute. Sio nije hapo waanze kunipiga Kiswahili sitakuelewa. Akaniambia usijali, vitu vidogo kama hivyo visikutie pressure. Nikamwambia sawa. Kweli baada ya hapo tukajiandaa tukatoka.
Mpaka bichi kwa siku nyingine.
Kwa mara ya pili hiyo kaka. Tumefika kule kweli akatupokea. Yaani kwanza ni ile tunakutana tu kwanza akaniwao, akanibusu, mtu unajishika dishavu.
Una enjoy.
Ni vitu adimu kwa mtu ambaye hujavizoea.
Hata mimi sijavizoea.
Wewe Ndo nakufahamisha sasa ilivyotokea yani we.
Walai tena.
Kanibusu pale nikajisikia raha mwenyewe. Nikamwambia sasa dada.
Ukasitikia wanaolalamikaga mapenzi mabaya.
Yaani kwanza nilijifikiria hivi hawa wanaongeaga kwamba sijui wanaume nini sijui
mwanaume mbwa. Wanakuwaga wapi?
Wanakuwaga wapi kupata watu kama hawa? Mbona kama naona kama walichelewa.
Mbona kama waongo.
Kama waongo.
Hata mimi hapa najifunza kama wanakuwaga ni waongo kweli.
Kweli? Mimi ndo ninakwambia sasa, yani ilivyotokea kwanza. Yaani sidhani kama ilikuwa nyepesi mimi kutoka kwenye hatua ile niliyokuwepo. Kwa sababu niliingia kwenye dimbwi zito. Yaani kwenye mahusiano mazito sana ambayo yani mtu kuja kuniambia haraka haraka mwanaume ni tapeli. Ni kitu ambacho siamini. Umeona? Baada ya hapo yule dada nikamseti aende akaogelee. Umeona? Aende akaogelee. Akasema haya poa. Akatoka pale tukabaki wawili. Kubaki wawili tukaendelea sasa na story.
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Bwana mtazamaji wangu, unajua unaendelea kufuatilia na of course bado tunaendelea kupiga story. Tumeshafika sasa siku ya pili. Siku ya pili anatueleza jinsi ilivyokuwa hiyo siku ya pili. Uweze kujua ni vitu gani hivyo ambavyo viliendelea. Mshafika sasa, maanake upo na rafiki yako dada yule ambaye mko naye wa kazi. Sasa yeye nataka kufahamu hivi naye alipata mwanaume mwingine au unatupa tu story kwa upande wako kwanza?
Yaani nikikwambia mtangazaji siwezi nikaelezea kuhusu yeye kwa sababu yeye tumefika pale mimi nikamwambia wewe nenda kaogelee, hebu subiri kwanza niongee shemeji yako.
Ukamtelekeza. Utajua mwenyewe na shemeji yako.
Akasema haya poa. Nikamwambia lakini baada ya muda nitakucheki. Akaniambia poa. Nikamwambia lakini uwe makini isije katokea nani huko. Akasema usijali dada. Nikamwambia poa. Tukaendelea kupiga stori pale na yule kaka, tukapiga stori, akawa ananifurahisha, tunacheza, ananifinya mashavu. Lakini wewe mtoto mzuri hivyo, ananisifia.
Siku ya pili ulivyoenda ulikuwa umevaa vile vile kama mara ya kwanza, maana yake chupi
Yaani siku ya pili nilikuwa ni yani mavazi niliyotoka nayo nyumbani nilikuwa nimebadilisha kwa sababu mazingira tayari hivyo kama nayazoea zoea. Si unajua tena ukitoka kijijini na ukija mjini kidogo inakuwa tofauti.
tofauti.
Kwa hiyo mavazi nikawa nayabadilisha hivyo. Nimevaa zangu kagauni fulani hivi. Kwanza yeye mwenyewe kuniona tu akapagawa.
Akatamani.
Ni wewe Vanessa au ni mwingine? Nikamwambia ni mimi. Akaniambia umependeza. Nikamwambia asante. Akaniambia ila unajua nini? Nikamwambia ehe. Akaniambia mimi nakupenda sana. Nikamwambia nashukuru. Akaniambia sitegemei yani itokee mimi na wewe tuwe mbali. Nikamwambia usijali, mimi ni wako. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia haya poa, ila zawadi yako iko hapa. Ehe, kwenye zawadi hapo na mimi nilikuwa napasubiri. Akaniambia mbona una haraka? Nikamwambia unajua kuahidiwa kitu unakiweka akilini.
Kinakuwa kinazunguka.
Yaani pia unakuwa na ile huruka ya kukiona kile kitu ni kitu gani. Umeona? Baada ya hapo kuangalia hivi
Zawadi.
zawadi. Zawadi gani? Aliniletea chupi. Akaniambia hii sitakuwa saizi yako.
Alikadiria mpaka kiuno.
Yaani siku moja hiyo hiyo kakadiria.
Kwenye maji humo humo kakadiria mpaka kiuno.
Kaniletea chupi. Nikasema Mungu wangu. Hey, itanitosha. Akaniambia we, hii ni saizi yako kabisa. Tena sio moja mbili.
Chupi hizo nakumbuka zilikuwa za rangi gani?
Ilikuwa nyeupe na nyekundu.
Rangi zenyewe kabisa.
Baada ya hapo tukaendelea kupiga story.
Hapo halali kweli wanaosemaga wanaume wote mbwa waone kama wanachanganyikiwa hivi.
Yeah, nikasema hapa sasa kweli, hapa kweli mtu kadata. Na nikiangalia na mimi kichwa chenyewe, yani ndo naanza kwenye mahusiano na mimi nikawa nimeshazama sasa kwenye na unajua mtoto wa kike kwenye vizawadi zawadi ndo unamteka hivyo.
Umeshakolezwa. Alafu zawadi zenyewe ndo za malavidavi. Nyekundu.
Kaka we acha tu. Nikawa nimedata kwa hapo. Baada ya hapo tukaendelea kupiga stori, akasema tuende tukaogelee. Si unajua tena siku zile ulikuwa muoga muoga, leo utarelax. Nikamwambia kweli? Akaniambia yeye. Nikamwambia ila unajua nini? Siku zile yani nilikuwa naogopa kweli.
Unaogopa.
Alafu isitoshe, yani unajua siku zile wewe ulivunja bikira yangu. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio, ulivunja bikira yangu. Yaani mimi mwenyewe nikawa nahofia nikirudi nyumbani sijui anti ataenda kunikagua. Akasema kweli? Nikamwambia eh, bahati nzuri ya kunikagua. Akaniambia poa, usijali. Ila leo.